Dunia iliumbwa na inaendelea kuwa na kasi kubwa ya kuneemeka. Kila maajabu ya vizazi vyote, kuanzia kuja na kupotea kwake, yapo ndani ya mwanamke. Mama ndiye kiini cha leo ya wengi wasiojua uwepo wao. Nafsi na upendo wa mama ni kopo na mfuniko. Huduma na upendo wa mama ni masika na utelezi. Mungu aliweka mengi ndani ya mwanamke na leo yameendelea kuhubiri ukuu wa Mungu. Kwa hakika mama, unapokuwa na wanao, jipige kifua na kujisemea, wewe ni wa thamani. Mama ni taa, njia na mkongojo wakati wa kukosekana imani. Mama anapokuwa mzee haishiwi nguvu zake za mwili tu, bali akili pia, ila upendo wake huzidi kila siku. Huruma yake huzidi, kwani huamini anakwenda kutengana na anaowapenda. Mama anapokuwa mzima, basi si vibaya kumtendea wema wote. Ukarimu na uzima alionao ukawe sehemu ya mibaraka kwa wanaye. Mama si lolote pasipo baba, ila panapo huruma basi mama yupo. Tunahitaji huduma ya mama zaidi ya ukomo wa fikra zetu. Kesho zetu ni njema kabisa kama mama zetu watafanya jambo la pekee kwetu bila kukata tamaa. Tunahitaji kuona mama akiwa sababu ya mafanikio ya watoto na familia yote. Kwa kiasi chochote kile cha ulinganifu, bado mama anabaki kuwa mfano wa binti zake. Anasalia kuwa mkubwa wa njozi za kimalezi kwa wanaye wa kike. Ewe mama, furahia zamu yako. Hongera kwa sababu ipo siku utahitimisha majukumu yako. Wewe ni wa thamani. Wanao watakuenzi siku zote za uhai wao. Panda upendo ndani ya wanao, nao watakukirimu upendo usio na kifani. Upatapo ujumbe huu, sambaza uwafikie mama wote wenye kutimiza majukumu yao pamoja na mama yako. Imeandaliwa na kuletwa kwako nami Hezekia Mtia Moyo. Mwenyezi Mungu awe nuru yako daima. Bye bye.